Mheshimiwa Comrade Rashid Chuachua, mgeni wetu rasmi wa leo ambaye pia ni mkuu wa wilaya, Mheshimiwa mkuu wetu wa shule hii ya Sangu, shule kongwe, Mheshimiwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano mkoa wa Mbeya Bishop Oscar, waheshimiwa wachungaji, maaskofu, waheshimiwa staff ya shule kwa ujumla na waheshimiwa viongozi watarajiwa. Leo sisi tumekuja kwa dhumuni maalum na tumeipanga shule hii iwe ya mwisho katika malengo tuliyoipanga kutembelea ya Sangu Secondary School, na siku ya leo tukasema tusitembee peke yetu, tuje na mheshimiwa mkuu wa wilaya na vyombo vya habari ili tuweze kukamilisha zoezi hili ambalo limetuleta. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nichukue nafasi hii sasa kwa ridhaa yako nimkaribishe mwalimu mkuu wa shule.
Mheshimiwa mgeni rasmi na wageni mliofika Sangu Sekondari, napenda nichukue nafasi kwa niaba ya Sangu kuwakaribisha. Karibuni sana Sangu Sekondari, tunajisikia fahari kuwa na ninyi. Lakini kipekee nimkaribishe mwenyekiti wa kamati ya maridhiano.
Sema siku ya leo ni siku ya kipekee. Nataka nizungumze ili kwa ufupi sana, ni kwamba wiki hii ni wiki ya maridhiano, na tunakushukuru mkuu wa wilaya, toka tulipokuona umetupa usaidizi mkubwa na msaada mkubwa kuona na kuthamini jumuiya ya maridhiano katika mkoa na katika wilaya yako, ambayo mpaka sasa hivi tumechangia damu kwa kiasi cha kutosha, kwa sababu ulikutuunga mkono. Tekeleza maagizo kutoka Jumuiya ya Maridhiano Taifa, tukiongozwa na mwenyekiti wetu wa taifa Dr. Alhaji Musa Salim pamoja na katibu mkuu wetu Dr. Israel Maasa, ambao kwa pamoja walipotushirikisha jambo hili kama jumuiya kimkoa, tumeitikia huo wito, na leo hii shule ya Sangu Sekondari mmepata neema kuwa na mkuu wa wilaya, kwamba kwa leo tuna hitimisha hapa kuchangia damu hapa, na mkuu wa wilaya amekuja awe mfano mzuri kwa jumuiya yetu katika mkoa wetu. Mpigieni tena makofi. Nataka nimkaribishe mkuu wa wilaya azungumze maneno machache. Karibu mheshimiwa.
Sangu Sekondari oye! Baba Askofu Oscar pamoja na viongozi wote wa Jumuiya ya Maridhiano, ndugu walimu, lakini pia nimekuja na wajumbe wa kamati ya usalama wakiongozwa na katibu tawala wa wilaya. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wanafunzi oye! Kabla sijazungumza hasa dhumuni la hapa, lakini ningependa wanafunzi wetu au vijana wetu msikilize maneno kidogo. La kwanza nitaka kusema kwamba yapo matibabu ya aina mbalimbali kwenye hospitali zetu ama vituo vyetu vya afya. Dawa kwa kimsingi huwa zinatengenezwa halafu zinakwenda kutoa matibabu kwa maradhi mbalimbali yanayotupata au yanayowapata ndugu zetu. Lakini yapo matibabu ya lazima ambayo dawa haitengenezwi, nayo ni matibabu yanayohitaji damu. Matibabu yanayohitaji damu yanaweza kukukuta wewe, yanaweza kumkuta mama, yanaweza kumkuta ndugu yako yoyote, Mtanzania yoyote. Akipata tatizo ambalo linahitaji kuongezewa damu, hakuna mtu anaweza kutengeneza damu, lazima damu ile itoke kwa binadamu mwingine kwenda kwa binadamu mwingine. Sawa sawa mpaka hapo eh? Lakini sambamba na hilo, kutoa damu ni moyo, ni uzalendo, ni kilele cha mapenzi na upendo wa nchi yako pamoja na maisha ya wale wanaohitaji damu kwa wakati huo. Kwa wiki nzima wamefanya kazi hii ya kupita kwenye taasisi mbalimbali, lakini wamepita kwenye shule kadhaa. Nitumie fursa hii niwapongeze sana watu wa Iyunga Sekondari, wamechangia damu ya kutosha, tuwapigie makofi. Lakini Mbeya Sekondari wamechangia damu ya kutosha, tuwapigie makofi. Nadhani waliovunja rekodi ni Loleza. Loleza Sekondari tuwapigie makofi 45, si ndio? Lakini Ivumwe Sekondari tuwapigie makofi.
Na leo tuko Sangu, lakini ndugu zetu wa kanisa la Askofu Oscar wametoa damu, tuwapigie makofi, pamoja na ndugu zetu wa msikiti wa Isanga nao wametoa damu, tuwapigie makofi. Nataka yakatoe hamasa kwako ili kusaidia ndugu zetu ambao wanaweza kufikwa na ajali ama magonjwa yanayohitaji kuongezewa damu. Lakini hata hivyo, mimi kama mkuu wa wilaya na ofisi yangu tunaendelea kuhamasisha.
Majina naitwa Karimu, najisikia furaha sana kuchangia damu.
Nasikia vizuri kuchangia damu kwa sababu inasaidia kuokoa maisha ya watu wengine.
Najisikia vizuri sana kwa ajili ya kwamba nawasaidia watu wenye uhitaji wa matibabu ya damu.
Kwa namna ya kipekee mimi kwa kweli ni kushukuru wewe na viongozi wenzako wote pamoja na viongozi wa jumuiya katika ngazi ya taifa, Jumuiya ya Maridhiano, kwa maana ya mwenyekiti wenu Alhadi Musa, Sheikh Alhadi Musa, pamoja na Dr. Israel Maasa ambaye ni katibu wake, kwa kuhamasisha jambo hili lifanyike kitaifa. Nitumie fursa hii kuwapongeza sana wote waliopo katika wilaya ya Mbeya ambao kuanzia mmeanza harakati hizi wamechangia damu. Nilizitaja baadhi ya shule, lakini leo tuko Sangu Sekondari ambapo na mimi mwenyewe binafsi nimewiwa, nimeona ninao wajibu wa kusaidia wananchi ambao wanaweza kupata changamoto ya kuhitaji damu ili kutatua changamoto yao ya kiafya. Na mimi nimechangia milizi 400 ambazo zitakwenda kuwasaidia Mtanzania yoyote, binadamu yoyote ambaye simjui. Kwa hiyo ndio maana tunafanya hivyo, lakini nimpongeze pia katibu tawala wangu ambaye naye ameona kuna umuhimu wa kufanya hivyo, ndugu yangu Vincent. Lakini kwa jumla wale wote ambao wametoa, na nadhani hata nyinyi viongozi mlikuwa mfano wakati mnaanzisha hili zoezi kuchangia nyinyi wenyewe damu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.